Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza maneno machache, lakini kikubwa ni hiki ambacho nilikuwa nasikia moyoni mwangu kwamba wakati mwingine yako mambo ambayo tunaweza tukawa tunapitia, tunapita mambo ambayo uko nyuma tulikosea, na ulivyokosea, mtu alivyokosea alikimbilia kwa Yesu, na kweli alivyokimbilia kwa Yesu kuna mambo umeyaona kama umekuwa salama, ni kweli, lakini yako mambo ambayo usipojua na kushuka na kutubu, maana saa hiyo inakuwa sio saa ya kupigana vita, saa hiyo ni saa ya kuomboleza, ni saa ya kumwambia Mungu niko hapa kwa sababu kuna vitu ambavyo vinanifata, lakini kuna vitu nilifanya yamkini kwa kujua au kwa kutokujua. Nakumbuka alikuwepo mama mmoja, siku moja alikuja kwangu kwenye huduma akiwa na machozi mengi sana. Akaniambia, watoto wangu wamekuwa wavuta bangi, watoto wangu hawanisikii, wameharibika. Na ameokoka huyo mama. Lakini wakati nilikuwa naomba, Mungu akaniambia alienda kwa waganga, na alivyoenda kwa waganga wakati ule hajaokoka, aliwaloga watoto wa wengine ili wawe wavuta bangi, wawe walevi, na alikuwa ni mtu mkubwa tu, ana cheo serikalini. Kwa hiyo aliharibu watoto wa wengi. Pamoja na kwamba alikuja kanisani ameokoka, lakini angalia bado watoto wake wanapigwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna uhalali. Shetani atakushinda sana pale ambapo atakuwa na uhalali na maisha yako. Siku nyingine nakupa tu mifano hii ili tutakapoenda kujifunza mambo machache, wakati tukienda kulia mbele za Mungu atuondolee uhalali wote ambao adui hanao kwenye maisha yetu, utakuwa umeelewa nikikupa hii mifano. Nilishatoa tena ushuhuda huu kwamba alikuja dada mmoja nyumbani kwangu akiwa ni kichaa, ameletwa na baba yake na mjomba wake. Wakaniambia tunaomba umuombe huyu dada ni kichaa. Wakasema tumemtoa sehemu nyingi sana kwenye maombi, na kweli alikowatoa huyo binti kwenye maombi ni sehemu kubwa na ni watumishi wa Mungu kabisa. Lakini mimi nikawaambia kama ameombewa, yamkini hata wale waliomwombea wana kiwango kikubwa kuliko mimi. Mimi nitamuuliza Mungu tu shida ya mtu huyu ni nini. Nikamuuliza Mungu, kwa nini huyu dada amekuwa kichaa na wameenda kwenye makanisa ya kiroho na ameokoka? Mungu akaniambia aliiba, ndio maana akalogwa na akawa kichaa. Wale waliomloga wakawa na uhalali kwa sababu aliiba. Nikawaambia Mungu anasema aliiba. Wakatazamana wakasema ni kweli alikuwa Dodoma na aliiba, alikuwa anafanya kwa Muhindi akaiba. Lakini wenzake wakamuibia vile vitu na yeye. Nikawaambia huyu mtu alikuwa na uhalali wa kulogwa kwa sababu aliiba. Kwa hiyo maombi tunayoomba hapa sio maombi ya kupigana vita ili mtu aachiliwe, ni maombi ya rehema. Kwa hiyo tukamwomba Mungu rehema, tukaomba na wao wakaendelea wakaomba, yule dada akaja akafunguliwa, kwa sababu kulikuwa kuna uhalali. Kuna maisha ambayo mtu aliweza kuyaishi pia akiwa duniani. Kipindi hicho ukiwa duniani yako maisha uliyaishi. Yamkini ulikuwa jambazi, yamkini ulikuwa mrushi sana, ulikuwa mzinzi, ulikuwa na vitu vingi. Lakini sasa umekimbilia kwa Yesu. Lakini bado unaona kuna maisha fulani ambayo unayaona, mbona kama na haya maisha watoto wangu wanayapitia. Na wakati mwingine unaweza ukawapiga sana, na wakati huo ukawalaumu sana na kuwahukumu, lakini kuna kitu ulifanya ambacho kina uhalali. Kwa hiyo wale watoto watafanya mara mbili ya pale. Kwa hiyo mtu unapojua uliishije maisha yako, tunapoenda mbele za Mungu, ile ule uhalali usiwepo ni kwa njia ya toba, kwa sababu Mungu ametuahidi baraka, na mtumishi wa Mungu ana nguvu za Mungu na ametuombea, tumefunguka mambo mengi. Lakini utakapolielewa jambo hili, mahali pale ambapo shetani ana uhalali kwako, ndipo utakapoingia maombi ya kunyenyekea sana, utapokea vitu vya ajabu. Ndio maana uliona watu wengi waliokuwa na shida za namna mbalimbali Mungu amewafungua. Kwa hiyo sasa utajua ni wapi ulikosea enzi za maisha yako. Wako watu wengi pia wako kwenye ndoa, lakini wanaishi tu, wana amani sio kubwa, wanatembea, lakini ile amani ya ndoa kama walivyoanza kuonana mwanzo Hakuna hiyo amani. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini hakuna amani unapofanya patano na mtu. Maana mtu labda enzi za ujana wako, ukiwa ni kijana wa kiume au ulikuwa ni mwanamke uko hapa au ni mwanaume, ulikuwa na marafiki wa kike, au wewe kama ulikuwa ni mwanamke ulikuwa na marafiki wa kiume na ulifanya nao ushirika na uliishi nao kama ndoa, lakini wazazi hawakujua, ila nyie mlikuwa mnaishi hivyo. Sasa umekuja umeokoka na uko kanisani, lakini bado unaona kuna viashiria ambavyo unaviona kwenye ndoa yako havijakaa vizuri. Kwa nini vile vitu havijakaa vizuri? Ni kwa sababu wale watu uliofanya nao patano enzi hizo bado kwenye ulimwengu wa roho mmefungiwa, mmefungwa, mko kama kitu kimoja. Kwa hiyo kama mlipatana kama ndoa, bado wale watu wanaonekana kama ni kama ndoa, mnaishi tu, lakini kuna ndoa nyingine ya ulimwengu wa roho. Lakini leo utakapotambua, utajua utaendaje mbele za Mungu ili ujitenge na hiyo ndoa ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu atusaidie. Alikuwepo mama mmoja, alikuja nyumbani kwangu kwenye huduma. Ni mama mmoja alikuwa mzuri sana wa sura, alikuwa ni kama Mwarabu, lakini ndoa yake ilikuwa ina shida na alikuwa anapigwa sana. Nikawa namwombea kwa mzigo, lakini wakati namwombea nikamuuliza, Mungu akaniambia yeye alivyokuwa msichana alikuwa na mwanaume mwingine kama rafiki yake, lakini yule mwanaume alienda kwa waganga na akamfunga, akasema mahali popote atakapoolewa atakaa apate furaha kwenye maisha yake. Kwa hiyo akawa ni mtu wa kupigwa. Nilivyomuuliza akasema ni kweli. Tena niliona alichukua nguo yake na akaenda nayo kwa mganga na akaifunga. Kwa hiyo akawa ni mtu ambaye hana amani kwenye ndoa yake. Lakini kulikuwa kuna uhalali kwa sababu walishafanyaga patano. Kwa hiyo unaweza uko hapa lakini kuna patano ambalo ulishafanyaga huko nyuma, lakini unalia unasema ndoa ina mateso, ndoa iko hivi. Yamkini hata ulivyokuwa mkijana ulishaharibu ndoa za watu wengine, na leo hii unapita mahali pagumu, lakini bila toba ni vigumu. Kuna vitu unaweza ukawa ulifanya. Hapa nitakufungua tu kwa sehemu kitabu cha Hesabu 30, nitasoma mistari michache. Kitabu cha Hesabu mlango wa 30 nitasoma. Anasema, kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila vya wana wa Israeli, akawaambia, neno hili ndilo aliloagiza Bwana: mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yaliyomtoka kinywani mwake. Kwa hiyo wakati mwingi watu nakuta waliwekeanaga nadhiri, viapo kwamba tutaoana, lakini huko hakuna mzazi anayejua. Lakini angekuwepo mzazi aliyejua akatangua hiyo nadhiri, hilo neno lisingekuwa shida kwako, lakini mlifanya gizani. Kwa hiyo unakuta bado unaishi maisha fulani, maisha ya taabu, kwa sababu mlikula kiapo. Kwa hiyo wewe mtu wa namna hii, Mungu akusaidie tutakapoenda mbele za Mungu ili kusiwepo na uhalali. Wako watu pia waliua watu na wako ndani ya kanisa. Wako watu waliodhulumu watu na wako ndani ya kanisa, lakini wameokoka, na hata wakifa kwa sababu walishatubu wataenda mbinguni. Lakini kuna vitu vinawafuatilia, hawatavuka mpaka watakapoenda mbele za Mungu na kumuonyesha Mungu kwamba nilifanyaga moja, mbili, tatu, nilifanya hili, nilifanya hili. Ndio maana kipindi cha nyuma kuna wakati Mungu alisemaga kwa unabii, kuna watu waliua watu na waje wajisalimishe. Watu hao walitoka kweli na walikuja mbele yangu, lakini wako kwenye kanisa la kiroho. Kwa hiyo kuna vitu vingi watu walifanya. Watu wengine wako hapa waliombea watu mabaya, waliombea watu mauti, waliomba vibaya, lakini wapo na bado wako ndani ya kanisa, lakini wanateseka. Lakini utakapojua shida yako ni ipi, ni wapi ulikosea, ukaanza mbele za Mungu kwa toba, ndipo Mungu ataanza na wewe. Mungu si kwamba hatusikii, Mungu anataka tu kutufunulia yale yaliyofichika. Ndio maana mtu anapokosea, tukiangalia kitabu cha Mika, kitabu cha Mika 7, kitabu cha Mika mlango wa 7 mstari wa 7 mpaka wa 10. Nitasoma Mika 7 mstari wa 7 mpaka wa 10.
Anasema, lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Nitaivumilia ghadhabu ya Bwana kwa kuwa nimemwasi. Hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu, atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake. Ndipo adui yangu ataliona jambo hilo, na aibu itamfunika yeye aliyeniambia, yuko wapi Bwana Mungu wako? Macho yangu yatamtazama sasa, atakanyagwa kama matope ya njia kuu. Mstari wa 9 anasema, nitaivumilia ghadhabu ya Bwana kwa kuwa nimemwasi. Hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu, atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake. Kuna mahali mtu anapitaga anapokuwa amemkosea Mungu. Ninapenda kutoa shuhuda wakati mwingi ili uelewe. Kuna dada mmoja alikuja kwangu, alikuwa ameolewa, amekaa muda mrefu sana hajapata mtoto. Akaja kwangu akaniambia niombee Mungu anipe mtoto. Maana mara nyingi mtu anapokujaga mbele yangu na tabia ya kumuuliza Mungu juu ya maisha ya mtu huyo. Wakati namuombea, Mungu akaniambia aliwachekaga sana wale wamama waliokuwa wanazaa watoto haraka haraka. Akaniambia kuna mama mmoja alikuwaga jirani yetu nyumbani kwetu, alizaa watoto wengi sana. Nikawa namwambia si ukatoe na hiyo mimba ulionayo, nenda katoe hiyo mimba. Nilimdharau na nikawa namwambia atawapa nini hao watoto? Kumbe mimi wakati naomba Mungu akaniambia Mungu alichukia sana juu ya jambo hilo. Kwa hiyo kwake ikaenda kuwa kitanzi, akafungwa asizae. Kwa hiyo ikabidi tuombe rehema kwa Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo watu wamevisema. Unaweza ukasema labda kipindi hicho watoto wako wanaenda shule ni wadogo, unaona wanastawi, wana akili. Alafu unaanza kuona watoto wa wengine, unaanza kusema wale ni nini? Wale wavuta bangi tu, wale hawatafika popote. Unaanza kuwadharau. Sasa unapowadharau, Mungu anakuangalia tu. Lakini saa hiyo umeshakuja kanisani, unaanza kuona mabadiliko. Watoto wako wamekuwa vile vile ulivyotamka kwa watoto wa wengine. Kwa hiyo kitu kizuri, wana wa Mungu, Mungu anapoyafunua haya ni kwa sababu anataka kwenda kutuinua kusiwepo na uhalali wa adui. Kwa hiyo jua tu kwamba hapa Mungu ananifundisha ili nitoke eneo fulani. Kwa hiyo huyo dada akakiri. Kwa hiyo ni vitu vingi mko hapa, inawezekana wewe una nyumba za kupanga, umekaa na wasichana wa kazi, umekaa na wafanyakazi kwenye kazi zako, lakini umewanena nini? Umezungumzaje nao? Umewashusha kwa kiwango gani? Umewadharauje wale wapangaji wako? Uliwaona ni kitu cha namna gani hata uwapi heshima? Wewe kila saa ukaona wewe una mamlaka kwao kwa sababu wako kwako. Lakini usije ukajua kwamba leo yako leo tulionayo ndo inayoangalia kesho yako. Kile unachokifanya leo hii ndicho kitakachokuwa kesho yako. Yale mabaya utakayoyafanya leo hii ndo yatakayokuwa kesho yako. Lakini wale wanaotendaga mema, hata kama kwa sasa hivi wanaonekana si watu, si kitu chochote, ni watu wa ajabu, wanaitengeneza kesho yao. Ndio maana mnaonaga sana watu wengine wakiishia mwisho mbaya, na wengine walioanza vibaya kwa mateso wanaishia mwisho mwema. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tuwe watu ambao tutaiangalia kesho yetu. Tunapoiangalia kesho yetu ni leo. Leo unatembeaje? Leo unafanya nini? Leo unaumizaje watu mioyo? Au leo unabarikije watu mioyo? Ndio itakayokuwa kesho yako. Kwa hiyo wana wa Mungu, tujitahidi kufanya mapenzi ya Mungu. Kuna watu walitesa watu kwa sababu ya nafasi walizokuwa nazo. Kuna watu walishusha watu na kudharau watu kwa sababu ya kipato walichokuwa nacho, lakini kesho yao ni mbaya. Ndio maana unakuta watu wengi wale wanaoishiaga vibaya, yani mpaka unashangaa kwa nini huyu mtu alikuwa na maisha mazuri lakini ameishia vibaya kiasi hiki. Ilitegemea ile siku ambayo Mungu alimpa alifanya nini. Kwa hiyo wana wa Mungu, tujitahidi na kile ambacho unaona watoto wako wanapitia, ni wapi ambapo we pia ulikosea, labda wazazi wako enzi hizo, labda ulikuwa unaonywa, ulikuwa usikii, lakini sasa umeisha kuwa mtu mzima na wewe umekuwa na watoto, na wale watoto wamekuwa hivyo na kuzidi. Maana unapopanda mbegu, ile mbegu inazaa zaidi. Ukipanda Punje moja ya muhindi itazaa muhindi mzima ambao una mbegu nyingi. Kwa hiyo tutaangalia ni wapi tulipokosea hata tulivyokuwa vijana. Akaja binti mmoja nyumbani kwangu tena akaniambia, mimi sijaolewa, naomba uniombee niolewe. Wakati naomba, Mungu akaniambia alimkosea bibi yake sana. Bibi yake akaumia moyoni, kile kikageuka kuwa kifungo au laana. Nikamuuliza, mbona Mungu ananiambia ulimkosea bibi yako, ulimkosea kwa namna gani? Akasema nilikuwa nakaa kwa bibi yangu, lakini shangazi yangu akanitesa. Shangazi alivyonitesa mimi nikaondoka, sikumwaga bibi, nikaenda kupanga kwa sababu yale mateso ya shangazi. Nikamwambia sasa bibi alichukia. Mungu akaniambia aende kwa bibi yake akaombe msamaha na ampelekee zawadi. Hata kama ana uwezo mpelekee zawadi kidogo, akutamkie baraka. Nilivyoongea na yule binti, hakuchukua muda akaenda kwa bibi yake, na baada ya muda mfupi sana akaniletea kadi ya harusi, akaniambia naolewa. Kwa sababu pale kulikuwa kuna uhalali. Yako maisha watu ambao wanaishi kwa sababu kuna uhalali. Wako watu walioendaga kula na maadui, wakakaa na maadui vikao, wakala, wakanywa nao, wakafungwa. Lakini wanakuja kanisani. Unasema, mbona madhabahu haifungui jamani, au ina baadhi ya watu tu wanaofunguliwaga? Kumbe kuna uhalali wa wewe kufungwa kwa sababu umejichanganya. Kuna watu wanaojichanganya wanafungwa, hata akisikia habari za mtakatifu zinaongelewa vibaya, naye anaongea vibaya. Kwa hiyo adui anamfunga kirahisi sana. Hapo mahali unakuwa una uhalali. Kwa hiyo hapo Mungu anakuangalia tu, ufunguki na unakemea kwa nguvu, unafunga, unaomba, lakini Mungu ananyamaza kimya kwa sababu anajua huyu ndo alienda kujitafutia huko nje. Lakini utakapokaa mbele za Mungu leo na kumwambia Mungu, nimetubu, nimeelewa, unaanza unatafuta mkanda wa maisha yako tangu ulivyoanza kuwa na akili mpaka mahali umefika, mpaka umri ulionao, ni vitu gani ulivyovifanyaga kwenye maisha yako, unaviorodhesha, unanyenyekea kwa Mungu, ukimwambia Mungu nisaidie, na hata uzao wangu usipite na hapa nilipopita, Baba naomba rehema. Unakuwa tu ni mtu wa kunyenyekea, ni mtu wa kutubu. Mungu atafanya vitu vya ajabu sana. Utashangaa Mungu atakuinua, Mungu atakutetea, Mungu ataonekana juu ya uzao wako. Hata kama wazazi wako walikuwa wachawi, waliloga, waliharibu watoto wa wengine na ulijua, lakini wewe sasa umeokoka, hujui ufanye nini, kwa toba tu inawezekana. Ndio maana pale kwenye hiyo Mika 7:7 anasema nitaivumilia ghadhabu ya Bwana kwa kuwa nimemuasi, hata atakaponitetea teto langu. Ina maana utakaponyenyekea kwa Mungu, Mungu atakutetea. Kwa hiyo hapo mahali ulipokuwa unapita ni kwa sababu ulimuasi, lakini utakapoelewa ndipo Mungu atakutetea. Na wale maadui watakaporudi mbele yako tena kwa ujasiri waliokuwa nao kwa sababu ulikuwa umekosea, ndipo hapo mstari wa 10 anasema ndipo adui yangu ataliona jambo hilo, na aibu itamfunika yeye aliyeniambia yuko wapi Bwana Mungu wako? Macho yangu yatamtazama sasa, atakanyagwa kama matope ya njia kuu. Ina maana saa hiyo umeshatengeneza na Mungu. Hata adui atakapokuja tena akikutishia, saa hiyo yeye adui yako atakanyagwa kama matope kwenye njia kuu. Maana unao ushindi kwa sababu umeitengeneza njia yako na Mungu. Hatutakiwi kujihesabia haki. Unapokuwa ulijua ulikosea, usikemee, usijihesabie haki. Nenda mbele za Mungu kwa toba, nenda kwa kushuka, Mungu atatenda sana. Nitasoma tena neno lingine kwenye kitabu cha Zakaria. Zakaria mlango wa 3. Mungu anatupenda, ndio maana anayafunua haya, ni kwa ajili ya utukufu wake, ili utakapoanza kumiliki adui asiwe na uhalali na chochote ulichonacho. Kitabu cha Zakaria mlango wa 3, nitaanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Nasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana akukemee, Bwana na akukemee.
Ewe Shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa amesimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Malaika wa Bwana akaanza kusimama karibu. Lakini Joshua alikuwa amesimama mbele za Mungu, lakini mavazi yake yalikuwa ni machafu. Yamkini ulikuwa umechafuliwa sana kwa kunenwa mabaya. Unajua mtu anaweza akachafuliwa na kila mtu akikuona anaamini yale maneno aliyoambiwa. Kwa hiyo hata kama umesimama mbele za Bwana ni kama unaonekana mwenye hatia, umevaa mavazi machafu. Lakini leo tutakapoenda mbele za Mungu, ndipo Mungu atakuvua yale mavazi machafu na atakuvisha mavazi mapya na kilemba kipya. Utukufu wa Mungu utakuwa juu yako, kwa sababu hakutakuwa na uhalali. Simshasikiaga mtu anaweza akasingiziwa mambo magumu. Labda wewe uliyeko hapo unaamini kwamba kuna wakati ulishawahi kusingiziwa, lakini ukijiangalia unaamini kabisa mambo haya yakuwa kweli, lakini watu wakaamini hivyo, na ukasikia watu pembeni wakisema kwamba kweli mtu huyu yuko hivi, lakini hayuko hivyo. Unakuwa ni kama umechafuka. Hata kama unamkaribia Mungu, lakini unaonekana kama umechafuka, lakini Mungu atakuondolea uovu wako leo, kwa sababu tunaenda kwa toba. Lakini tutakapoenda kwa toba, usiurudie uovu. Hata kama kuna mambo unayoyafanyaga ambayo hayampi Mungu utukufu, kayaache hayo mambo
Wamtukuze tu Bwana.
ili Mungu ashuke kututetea. Mungu atapata utukufu sana pale ambapo tutaacha uovu. Ndio maana Mungu alikuwa anasema kwa unabii, tuache kujichanganya. Tusijichanganye, maana maadui wanakuja, na atakapokuja adui atakuweza tu ikiwa wewe unajichanganya. Ndio maana unaona kuna wagonjwa wengi ni wagonjwa, wengine wanaumwa, lakini kulikuwa kuna uhalali. Yamkini uliloga watu wengi sana enzi hizo, ukawatupia magonjwa fulani na fulani, au ukawanenea, lakini leo yale magonjwa yakaja yakarudi kwako hata kama umeokoka. Kitu gani kifanyike? Ni toba ifanyike. Itakapofanyika toba, utashangaa Mungu atakusafisha na atakukumbuka na kizazi chako vile utakavyotubu kwa maombolezo na kuacha kila kilicho kibaya mbele yako. Maana watu wengi wako ndani ya kanisa, lakini anaishi na mwenzake kama adui. Akimwangalia anamuona ni adui yake, lakini anatamani Mungu ashuke na amhudumie, anatamani na yeye avushwe mambo fulani, lakini Mungu atapita wapi ikiwa wewe moyo wako si mtakatifu na Mungu wetu ni mtakatifu? Tujitahidi kuyafanya mapenzi ya Mungu, tufanye yale tunayoagizwa kwenye madhabahu yake. Mtumishi wa Mungu amepewa neno lenye nguvu sana, amepewa ualimu, amepewa uchungaji, amepewa uinjilisti, amepewa huduma zile tano. Mungu anamtumia kwa namna ya tofauti. Amepewa kuponya, karama za kuponya. Tunaona mambo, matendo makuu ya miujiza. Hapa pana utoshelevu, lakini ni wewe tu, kile unachofundishwa ni jinsi gani utageuka na kutendea kazi. Tukubali kugeuka, tukubali tusiachwe. Dunia ivutwe na matendo yetu, dunia ivutwe na sisi ambao tuko ndani. Ni wakati ninavyotoa hizi shuhuda ni kwa sababu najua kuna mtu anaweza akawa anapita mahali lakini akajiona yamkini labda sina Mungu, lakini utakuwa una Mungu ikiwa ujichanganye. Wakati fulani nilimwombea mtu mmoja alikuwa jambazi sugu. Yule mtu akakubali wokovu kwenye kanisa moja nililokuwa nasali, nikampeleka kwenye kanisa nililokuwa nasali. Yule mtu akawa pia analeta watu wengi kanisani, akaamua kuokoka. Tukaenda nyumbani kwake tukiwa kama timu ya watu ambao tulikuwa tunaenda kwake kufanya ibada. Akatokea mama mmoja ndani ya kanisa, yeye alikuwa ni tajiri. Huyo mama akanigusa wakati tunaenda na waonyesha kule. Akaniambia, hizo sio nguo za kwenda kwenye injili wewe. Hizi nguo za hovyo namna hiyo, uwe na nguo za heshima. Lakini Nilikuwa nimepangisha kwake. Nilikuwa sina uwezo wa kuwa na nguo nzuri, lakini nilikuwa na uwezo wa rohoni wa kuweza kufungua watu. Sikumsemesha kwa sababu najua kilikuwa ni kipimo changu. Unaweza ukawa unapita mahali umedhalilishwa, umedhalilishwa sana kwa sababu ya hali yako, lakini rohoni umejaa nguvu za Mungu. Nataka nikwambie usiogope, kwa sababu kuna saa Mungu atakuheshimisha. Mungu anaheshimishaga watu. Yalikuwepo ni maneno mengi ya dhihaka. Mtu atakuangalia na asione, aone tu wewe utakujaga kuishia pabaya, maana anaiona leo yako lakini haioni kesho yako. Siku zote tengeneza mema ili kesho yako ikawe nzuri. Tusiumize watu kwa sababu ya hali wanazopitia. Tusidharau watu kwa sababu ya maisha walionayo. Usimnyime mtu mshahara wake kwa sababu ya udhaifu unaouona kwamba hana mahali popote pa kukushtaki, hana mahali pa kusema, kwa sababu una nguvu. Wewe una uwezo wa kumfanya chochote, na hata wazazi wake wakisema hawana sauti kwako, maana wewe una nguvu ya pesa. Usifanye hivyo, kwa sababu unaitengeneza kesho yako ya machozi, na yeye atakuwa anaitengeneza kesho yake ya furaha. Kwa hiyo wana wa Mungu, tujifunze tunapopewa chochote chini ya jua kilichochema na Mungu, tukitunze katika kutenda mema, si katika kuaibisha wengine. Watu wengi wameaibishwa wakiambiwa maneno magumu ya kudhalilishwa. Mume wangu alikuwa anakujaga, ni mtu alikuwa ameshika pesa, lakini zikaisha. Siku nyingine anakuja ananiambia fulani ameniambia hivi na hivi na hivi, fulani ameniambia neno hili na hili. Oh, nanyamaza. Yaani jinsi alivyomshusha kwa maneno mabaya. Oh, ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu sana wakati unapokea yale maneno, kwa sababu unajua huna jinsi ya kusema, kwa sababu ndivyo tulivyo, ndio maisha tunayoyapitia. Lakini saa ya Mungu inapofika, Mungu anajitwaliaga utukufu. Kwa hiyo nataka nikwambie usiogope mahali unakopita, ukiwa umedhalilishwa, umeshushwa, umeaibishwa, umeonekana usiye na maana, lakini mbele za Mungu wewe ni mtu wa maana sana. Na usimpende mtu kwa sababu ya kitu ulichonacho. Yaani wewe usimpende mtu kwa sababu ya kile yule mtu alichonacho. Mpende kwa sababu ya pendo la Kristo. Ukimpenda kwa sababu ya kitu, siku akiwa hana kitu utamkataa. Kwa hiyo mpende mtu kwa lile pendo la Kristo. Wako watu wanapenda watu kwa sababu wana maisha mazuri, kwa sababu anajua nikimkaribia atanipa pesa, nikimkaribia atanisaidia hiki, lakini yule maskini hakumbukwi. Ndio maana mimi niliwapenda watu wanyonge, nikiwaona nasikiaga kuwahurumia, nasikiaga kuwasikiliza, kwa sababu najua hakunaga mtu wa kuwasikiliza watu hao. Wanapendaga kwenda wale watu wengine, wale matajiri ndio wanasikilizwaga. Kwa hiyo tujitahidi kuheshimu kila mtu, si kwa sababu ya kitu alichonacho. Tuheshimu watu kwa sababu Yesu Kristo ni pendo. Kwa hiyo tutakapokuwa na lile pendo la Kristo ndani yetu, tutakuwa ni kanisa lenye nguvu sana, na shetani hataweza kupita, kwa sababu mpendi mwenzako kwa sababu atakusaidia, unampenda. Ndio maana nilisema sisi kama kanisa tushikamane sana. Kama wewe unajua ni mwanavuka Yordan, hakikisha una ushirika mzuri na kiongozi wako wa zoni, na kufanya kila kitu kinachohitajika kwenye zoni yako. Maana yanapokujaga mambo dunia, wao wana mambo yao huko nje, wanashikamanaga. Sisi kama kanisa tusiposhikamana wakati wa tukio, wewe utaenda wapi? Maana saa hiyo utasema na mimi nisaidiwe, na mimi mbona sijafanyiwa, lakini huna ushirika. Jitahidi kuwa na ushirika na kiongozi wako wa zoni, na usiwe na faraka wanapokuwepo wale viongozi wawili. Hakikisha unamfuata kiongozi wako na unawaheshimu kama viongozi, lakini usilete ufa. Mnapokuwepo viongozi wako mashemasi, viongozi muwaheshimu, sio mnaenda ngazi ya juu kabla ya kupita ile ngazi inayotakiwa. Hapa itaonekana hakuna umoja. Tuwe watu ambao tutashikamana kwa umoja. Tuwe watu ambao tukitazamwa, maana ili kanisa Ni la kimbingu. Kila mtu akitazama atamani kukimbilia kanisani, atamani kusema jamani, ngoja mimi nikamwabudu Mungu, kwa sababu pale pana Mungu, kwa sababu tu ya tabia fulani iliyoko nje. Wewe uliokoka ambaye uko hapa, unafanya kazi mahali popote, umeajiriwa, kuwa mwaminifu sana, usiibe chochote. Uwe mwaminifu, usiwe mwizi, ili usije ukapandia kizazi chako baadaye vitu vi. Wewe unaweza ukafikiri sasa hivi naweza nikaiba nikanunua kiwanja, naweza nikaiba nikanunua hata kitu fulani nilichokuwa nahitaji. Ni kweli utanunua, lakini kesho yako, leo yako itakuletea matokeo ya kesho yako. Kwa hiyo jitahidi sana, hata unapokaa mahali usimsengenye mtu, bora umweleze udhaifu wake tu kwamba fulani, hata kama huwezi kumweleza peke yako, nenda na mwenzako, mweleze fulani, hapo umenikosea sana, kwani umefanya hivi? Anaweza akakwambia. Kwa hiyo tujitahidi sisi kama kanisa tuishi maisha matakatifu, tusiishi maisha ya tamaa. Kile ulichonacho rizika nacho, Mungu akupe kingine. Kuna mtu anatamanigi maisha mazuri, unavyoona watu wengi mpaka wanaenda kwenye uzinzi, wawe vijana au hata wengine wanatokaga kwenye ndoa zao kwa siri, ni kwa sababu ametamani kitu zaidi ya kile alichokuwa nacho. Labda wewe ulikuwa unatakiwa, ni mtu unayetakiwa kuvaa nguo ya 15,000, lakini hapo hapo unataka nguo ya shilingi 100,000. Sasa ili upate ile nguo ya 100,000 lazima uende mahali ukakosee ili upate hiyo hela. Kwa hiyo ni vizuri kile ulichonacho rizika, Mungu atakusaidia. Mimi nimeshaishi nikivaa hata nguo ya 3,000, nguo ya 5,000, naenda tu kuchagua kwenye mtumba, naona ndio haki yangu, ndio saizi yangu, lakini naishi nikiamini kuna siku moja Mungu atanisaidia. Tukubaliane na kile tulichonacho kwa wakati ule. Tusiwe watu wa tamaa. Tusiwe watu wa tamaa, maana ukiwa mtu wa tamaa hutarizika hata huko nyumbani kwako, hutarizika. Utaona hata kama mume wako hana chochote nyumbani, labda ana maisha magumu, utaanza kuangalia huko nje na utaanza kumdhalilisha kwa maneno, kwa sababu unaona kwamba hana kitu. Kwa unaanza kumsengenya, unaanza kumkashifu. Ni vizuri ukaomba pamoja naye tu, au ukaomba ukamwambia Mungu, nipe uvumilivu kwenye hali ninayopitia, nipe uvumilivu, lakini nisitaki kitu zaidi ya uwezo wangu, maana nitakukosea. Kama Mungu akitaka kukubariki atakubariki. Unaweza ukawa na hiyo hali, unapita wakati mgumu, lakini Mungu akainua mtu, ukavaa ile nguo uliyokuwa unaitamani, lakini saa hiyo utajua ni Mungu amenipa, sijapata mahali popote kwa tamaa. Kwa hiyo wana wa Mungu, haya ni mambo ambayo tunayafunua kwa sababu Mungu anataka tukafike pale mahali alikokuwa anataka tangu mwanzo. Naamini Jumapili mtumishi wa Mungu Baba Askofu atakuwepo. Kwa hiyo na wale ambao hawapo waambieni, Mungu atamleta. Tunaamini tutamwombea na yeye anatuombea ili Mungu aweze kumleta salama, na tunaamini atakuja salama, na tusiache kuiombea familia yake. Na kama vile mlivyoona ndoa imetangazwa, tuendelee kuombea mtoto wa mtumishi wa Mungu kwa nia njema sana, tutaona mkono wa Mungu. Sasa tutakavyoenda kwenye maombi, tutajiombea sisi kwanza, mahali ambapo pana uhalali, mahali ambapo shetani ana uhalali na maisha yako, ana uhalali kwenye uchumi. Je, ulishawahi kumrusha mtu? Je, ulishawahi kumfunga mtu mafundo ukisema huyo hata kaa afanikiwe, lile jambo likarudi kwako? Je, ulishawahi kunenea watoto wa watu mabaya kwamba hawatavuka, leo watoto wako wakashindwa kuvuka? Leta mkanda mzima, historia nzima ya maisha yako, maana wewe ndio unayejijua. Utakapoanza hivyo, tutakapoanza kumlilia Mungu na kile ulichokuwa nakiona kigumu, kwa sababu tumeshuka na kumwambia Baba, ondoa uhalali huu, ondoa hiki ambacho kimekuwa sababu, tutaanza kumwona Mungu.
Sakaria Baba Shaya Gloria Robo Shantaria Baba Sairi Bi Gloria Bashaya Raba Bayonto Robo Gloria Maikairi Bibisaya Raba Shandaria Baba Kairi Bi Gloria Ribo Sakaria Baba Shandaria Baba Gloria Raba Sairi Bi Gloria Masaya. Ni mimi Mungu wa majeshi ninayesema na nyewe wanangu, Ni mimi Mungu wa majeshi ninayesema na nyie wanangu, niko mahali hapa kuwajibu riaba kando ribai gloria. Kila aliyefanya na mtu vita, kila aliyefanya na mtumishi wangu vita, kila aliyefanya vita vya siri na kuumiza wengine, wote wanaojua ya kwamba waliumizaga wengine, wakaingia maombi ya siku 3 kwa toba, wakaingia siku 3 kwa toba, ndipo nitakapokuridhia, ndipo nitakapoanza kukuinua, ndipo nitakapoanza kuangalia uzao wako, asema Bwana. Nitaanza kuangalia uzao wako, asema Bwana. Baba, asante kwa kuwa wewe ni Mungu na ilijua kanisa. Pokea utukufu na heshima. Ndipo Baba tunakuita kwa ajili ya mtumishi wako Mungu kule aliko Baba, husika juu yake katika jina la Yesu Kristo. Onekana hata juu ya ile huduma anayoifanya siku ya leo Baba, ukahusike ukimtetea na ukiwafungua watu wako katika jina la Yesu. Riba gloria, tetee Baba hata juu ya safari, ukaachilie wepesi wa ajabu katika nguvu ya jina la Yesu. Kampe amani nyingi Bwana, kategue mitego ya kila aina katika jina la Yesu. Baba ukahusike, maana we ni Mungu. Achilia nguvu yako Baba hata juu ya familia, watetee familia yake Baba, hata ili jambo lililoko mbele la harusi Baba ukahusike, maana we ni Baba, siwepo mitego wala mateso yoyote katika jina la Yesu. Baba ukajitwalie utukufu kwenye harusi Baba, hata maisha yao yajayo Baba ukahusike, maana we ni Mungu. Baba husika, maana we ni mwaminifu. Sante maana Baba utanyamaza. Husika kwa ajili ya kanisa lako Mungu, pale ambapo Baba wanapita pagumu, Yesu kafungue mlango wa kila mmoja Baba. Fungua mlango wa watoto wako, fungua mlango wa baraka, fungua mlango wa amani. Achilia heshima Baba, kama ulivyowapa wengi heshima, kila mmoja Baba ukampe heshima kwenye huduma hii. Sante maana Baba utanyamaza katika jina la Yesu Kristo. Sante Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda, ndio maana ametoa maagizo akasema, wewe kama unajua ulishawahi kuumiza mtu, ulishawahi kuumiza watu baadhi, kuna vitu ulifanya vingi ambavyo ndani ya moyo wako umeviona, lakini huwezi kumwambia mtu yoyote. Mungu anasema nenda kwa siku 3 kwa toba, ndipo Mungu atakufungua na uzao wako utakuwa salama, wala utafuatiliwa tena na hayo ambayo yalikuwa yakufuatilie. Bwana Yesu asifiwe.